Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu na asante kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ninayo kikosi ambacho ameweza kukiandaa kocha Miguel Gamondi kumrazi, ambaye kwa siku ya leo amejiandaa kabisa kwa ajili ya mtanange mkubwa kabisa ambao utakwenda kupigwa dhidi ya Pamba Jiji kutoka kule jijini Mwanza. Kikosi hicho kiko vipi? Ninacho hapa ndani ya chaneli yako Winner Media ambacho amekitangaza kitakachoenda kuwavaa wanapamba kutoka kule Mwanza. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu ukazipata moja kwa moja kwenye simu yako bila kuhangaika huku na kule. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kutuchagua namba moja Tanzania kwenye kuweza kukupatia taarifa za kimichezo. Bana, Yanga wakati wakielekea katika mchezo huo, unaambiwa Yanga yazidi kuenda mwendo wa kuweka rekodi tu ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mchezo wa ligi kuu bara ambao ulimalizika pale katika uwanja wa Azam Complex kati ya Yanga dhidi ya KMC umeifanya Yanga kuandika rekodi mpya inapocheza nyumbani baada ya kufikisha jumla ya michezo 48 bila kupoteza. Rekodi hiyo ya Yanga imejitokeza tangu mara ya mwisho ilipofungwa na Azam bao 1-0, ilikuwa ni Aprili 25, 2021 kwa goli la Prince Dube ambaye wakati huo alikuwa akichezea Azam FC kabla ya sasa kuhamia mitaa ya Jangwani, na kuanzia hapo haijapoteza ikicheza nyumbani katika ligi kuu. Hadi sasa Yanga imecheza jumla ya michezo 48 na kati ya hiyo imeshinda 43 na sare 5. Kati ya michezo hiyo 48 Yanga imefunga majumla ya mabao 111 huku eneo la kujilinda ilikiruhusu nyavu zake kutikiswa mara 18 tu katika rekodi hiyo ambao wameiandika klabu ya Yanga. Sasa kikosi cha Yanga kiko vipi? Ndo muhimu kabisa, ambapo kinakwenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji. Golini atakuwepo golikipa Djigui Diarra, Screen Protector, nafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Djigui Diarra mpaka sasa ana clean sheet 3, akaenda kuitafuta clean sheet ya 4 katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Je, atafanikiwa kwenye hilo katika mchezo huu dhidi ya Pamba kujilinda asiweze kufungwa goli lolote? Weka maoni yako hapo. Lakini beki namba 2 katika mchezo huu atakuwepo si mwingine bali ni Attohoula Yao Kouassi. Unafahamu shughuli yake. Shughuli yake ni moja tu, ni kuja kupandisha mashambulizi na kurejea. Ndio kazi kubwa ambayo huwa anaifanya, na kutengeneza nafasi za magoli ndio sifa yake kubwa mno ambayo yuko nayo Attohoula Yao Kouassi. Wengi wanamsifia kutokana na ubora wake, kasi na nguvu ambayo yuko nayo katika miguu, stamina, wenyewe wanasema hivyo, iko vizuri ya kutosha. Lakini beki namba 3 yuko boda boda, hapa si mwingine bali ni Isa Chadrack Boka. Wanapenda kumuita sasa hivi boda boda kutokana na spidi yake. Sasa utachagua ni bodaboda ya aina gani, kwa sababu kuna bodaboda nyingi zenye kasi. Kwenye yenye kasi ndio Chadrack Boka ambaye kwa sasa ndo anakiwasha katika eneo la namba 3. Amekuwa na ubora mkubwa kweli kweli. Watu wanasema ya kwamba sasa hivi Boka ni mbadala sahihi wa Lomalisa Mutambala katika nafasi yake. Unafahamu shughuli yuko nayo Nickson Kibabage. Yaani unaambiwa kazini kwa Nickson Kibabage kuna kazi, unaona bana, shughuli ni pevu. Lakini beki namba 4 katika mchezo huo anakuwepo si mwingine bali hapa unazungumzia si mwingine ni beki huyu kutoka Hapa nazungumzia Tanzania, Dickson Job. Unafahamu ubora wa Dickson Job katika ubora wa Dickson Job unazidi kuimarika kadri siku inavyozidi kwenda, na anatajwa kuwa ni moja kati ya beki wa kimataifa ambaye anachezea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Nafasi ya Dickson Job na ubora mkubwa ambao yuko nao unazidi kuifanya klabu ya Yanga kuwa eneo hatari katika upande wake wa ulinzi. Hivyo basi atakuwepo katika mchezo huu, lakini beki namba 5 atakuwepo si mwingine bali ni Ibrahim Bacca. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Ibrahim Bacca ana nafasi kubwa sana kwenye mchezo huu, ukiweza kushuhudia nafasi ambayo amekuwa akiwa nayo katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo katika eneo la katikati ataendelea kusimama Ibrahim Bacca, unafahamu ubora wake. Lakini katika eneo la namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, unafahamu ubora wake, ni moja kati ya watu makini kweli kweli katika eneo la namba 6. Khalid Aucho ubora wake unazidi kukua mkubwa kila kukicha kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya katika eneo la katikati. Kwa hiyo mwalimu huwa na matumaini makubwa sana anapomweka katika eneo hilo Khalid Aucho. Lakini unazungumzia namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, unafahamu shughuli yake leo. Mwalimu amesema ya kwamba masihara katika eneo la ushambuliaji hataki kabisa. Kwa hiyo utaweza kushuhudia namna gani ambavyo mambo haya yatazidi kuwa mazuri katika eneo la namba 7. Lakini namba 8 amependa kuweza kuanza na Duke Abuya, moja kati ya vijana kutoka pale nchini Kenya ambaye anakiwasha kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Mashuti makali, kukaba, pumzi ya kutosha, namba zote anapiga, yani kasolo tu golikipa, beki anaweza kucheza vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kiraka ambaye mwalimu anajivunia kuwa naye kwenye kikosi. Kwa hiyo anaanza Duke Abuya katika eneo la namba 8. Lakini namba 9 mwalimu amesema ya kwamba leo anafanya rotation ya wachezaji, hivyo basi katika mchezo huu namba 9 anaanza Jean Othos Baleke. Uliweza kushuhudia katika mchezo dhidi ya KMC aliweza kupata nafasi katika dakika zile chache na akaweza kutokea katika mchezo huo, lakini mwalimu amependa kuanza naye katika mchezo huu dhidi ya KMC aone yapi ambayo yuko nayo Jean Othos Baleke katika mfumo ambao kila siku alikuwa akisema bado hajaingia kwenye mfumo. Je, tayari ameshaingia kwenye mfumo? Itakwenda kujulikana. Lakini katika eneo la namba 10, namba 10 sasa unakutana hapa na Stephane Aziz Ki akiweza kusimama katika eneo hilo na shughuli yake, kila mmoja anafahamu ya kwamba eneo ambalo anasimama Aziz Ki ni eneo ambalo mara nyingi limekuwa likiweza kumnufaisha Aziz Ki katika msimu uliopita kwa kuweza kufunga mabao takriban 20 na katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini katika upande wa namba 11 ataanza Pacome Zouzoua, alikosekana katika mchezo dhidi ya KMC. Mwalimu amesema ya kwamba anahitaji kuwepo ili kusaidia kutengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao. Kwa hiyo ndio kikosi cha klabu ya Yanga kinachoanza dhidi ya Pamba Jiji kutoka kule jijini Mwanza, ambapo dakika 90 zote nitakuletea hapa uchambuzi, magoli yote tutakwenda kuyatizama hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi tu, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Maoni yako unayaacha hapo katika upande wa comment. Asante kwa kutuchagua namba 1 Tanzania kuweza kupatia taarifa za kimichezo kwa siku hii.